Mke wangu yupo tu nyumbani hana kazi.
Exactly.
Unamwangalia mwanaume. Sasa mke wako hana kazi.
Yes.
Kwa hiyo watoto wote ulionao ulizaa wewe. Wewe ndio ulibeba mimba. Ah ah. Wewe ndio ulienda leba. Ah ah. Wewe ndio ulinyonyesha. Hapana. Wewe ndio unawaogesha na kuwavalisha nguo. Hapana. Wewe ndio unawapikia chakula na uji na nini? Hapana. Wewe ndio una kila kitu. Hapana. Helelele, hapana. Sasa kwa kazi yako ni ipi kumbe pale? Siku moja nikawauliza wanaume, hivi siku mama amue kazi zake akuachie wewe wiki moja.
This man.
Kama hujatoroka mji.
Jesus.
Yaani uamka asubuhi ukusanye vyombo, uoshe, uogeshe watoto, uwavalishe nguo, waende shule, uwapokee, upike chakula, upige deki, ufanye nini, ufanye kila kitu. Alafu na yeye anaingia, umemwandalia chakula kiko kwenye hotpot, unampikia chai, unavaa. Hebu nyosha kidole hapa mwanaume utakayeweza, tukupigie makofi. Utaferi. Yaani hawa Mungu amewapa akili ya ziada. Ndio maana siku moja nilisema, yaani Mungu kutupa wanawake ametupa zawadi ya ajabu sana. Hawa ni viumbe ambao sisi kazi zao hatuziwezi. Mungu amewapa neema fulani hivi.
Come again.
Wana uvumilivu wa hali ya juu. Wewe tuko hapa kanisani, mama nawaza usiku tunakula nini? Wewe wala unamwangalia Mgogo tu. Halafu ukifika nyumbani unamgeuka kama vile amkuwa na mke wako, unasema kwa hiyo leo tunakula nini?
Why you talk to me like that?
Kwa sababu sisi akili ya kufikiri mara kwa haraka haraka, akili yetu ni nzito. Ndio maana mwanaume anaweza kashinda na njaa, chakula kipo nyumbani.
Hey!
Kuna unga, kuna maharage, kwenye freezer kuna kila kitu, lakini anampigia simu mke wake, uko wapi? Ndio niko kwa Embakasi kuna nani kule. Ndio sasa unachelewa unafikiri tunashinda njaa. Sasa kwani mama ameondoka na jiko liko hapo. Kiberiti kiko hapo. Gesi ipo, mafuta yapo, sufuria zipo. Aya, anashinda njaa. Wenzetu hawa Mungu amewapa neema.
We don't care.
Neema ya ajabu. Ukienda ushago, mtaenda wote shamba.
What?
Mtalima wote mpaka mnafika mwisho, mnatoka shamba, mama anakuambia nisubiri dakika kidogo nikusanye kuni. We umekaa tu.
Shut up. Funga mdomo yako.
Anakusanya kuni, anafunga mzigo wa kuni na jembe lako na la kwake. We umekaa tu. Sababu Mungu alijifunua kama mwanaume. Ndio maana wanaume wana wivu sana kuliko wanawake.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Wanawake hawana wivu, wana kisirani tu. Wivu wa mwanamke uko kidogo sana. Wanaume sisi tuna wivu original. Ndio maana mwanaume akitaka kuoa mwanamke mwingine, kamama katapiga kelele hapo kwa sababu ya wivu ile photocopy. Hey, unakosa nini kwangu? Hey, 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 hey. Mwisho kanatoka nje, kanarudi, kanatoka, kanarudi, kanatulia. Kanamwambia yule aliyeletwa, lakini uniheshimu, nilitangulia.
Nani? Naeleza wewe.
Wanaamka kesho asubuhi, anamwambia dogo, unajua tunakula nywaga nyanya na vitu gani?
No, they will go keep you abeg.
Hapana dada, twende nikakuonyesha.
Nice.
Wanaongea njiani, wanapiga story, wameanza kukujadili mwanaume.
God forbid.
Dogo, tukizembea ataongeza watatu. Lazima tumwekee mipango na mikakati. Kweli dada.
Sorry, sorry.
Wanapenda nao, wanaanza huyu akisafiri anamwachia watoto na huyu akinini wanaachia watoto. Yaani hasia zimeisha haraka. Mwanaume. Kuna mwanaume anaweza kavumilia.
Ulisikia wapi?
Siku hizi wamama wako na hela. Anaweza kawaoa wanaume wawili, akawatunza, akawavisha kila kitu, akawapangia, wewe utakaa nyumba hii na mwingine atakaa nyumba hii, ukitaka mahitaji niambie.
You are a madman.
Mwanaume gani atakubali kukaa kwenye hiyo ndoa? Kama chai ya asubuhi sio ngumi na mateke. Si tuna wivu. Wivu.
We chizi nini?
Ndio maana mimi pamoja na uchungaji wangu, eti nione mtu ameweka mikono juu ya mke wangu, asema huyu dada tulisoma naye.
Ulisoma naye? Utafafanua. Na kuombea unalala na mifupa ya nguruwe. Eti wewe unajua mapepo yanaogopaga mifupa ya nguruwe. Unajua kuna vitu vingine unafanya mpaka shetani mwenyewe anasema jamani, pamoja na ushetani wangu ila huyu ameni overtake. Ana mawazo ya kishetani zaidi. Yale mapepo ya Mgerasi yalienda wapi?
Hizi mama yako.
Kama mapepo yaliingia kwa nguruwe walio hai, sembuse mifupa. Kama unaamini katika nguruwe, nawaambiaga watu usiweke mifupa, tafuta linguruwe la kisasa kubwa, huu unalifunga hapo chumbani ili mapepo yakija liwe linanguruma. Sasa unaweka mfupa hivi, nafikiriaga shetani ni ndugu yako eti.
Nani huyu aliadvise Mgogo ajaribu sasa kuchange direction? Cause ile speed ameswitch nayo kutoka kwa wanawake hadi ameingilia wanaume ndio inashtua watu. Cause Mgogo anasema hakuna watu wanakuanga lazy kwa hii dunia kama wanaume. Anasema ukiacha mwanaume nyumbani na uache mwanamke nyumbani, hao ni watu wawili tofauti. Anasema mwanamke ni mtu anaweza kuwa hata ako kanisani, lakini anafikiria watu watakula nini, mtoto atavaa aje, ataoga saa ngapi, na sapa watu watakula nini. Na anasema unaweza pata hata walikuwa na mwanaume kanisani, bado wakitoka kanisani wakienda nyumbani, mwanaume anauliza bibi, na sasa leo umepanga tukule nini? Unaona? So Mgogo anasema wanawake ni watu walibarikiwa sana, si kama wanaume. Anasema wanaume kitu wako nayo tu kubwa ni wivu. Cause anasema mwanaume anaweza oa bibi wawili na waishi, lakini alisema wanaume wawili hawawezi oleka kwa bibi mmoja. Amesema hiyo itakuwa vita mbaya sana. Cause anasema ukiangalia percentage bigi sana, wanaume wako na wanawake wawili wawili. Hawa wanawake wanakosana kidogo, hasira inaisha, wanaendelea na maisha. Unapata wanakubaliana ya kwamba wewe ni bibi mdogo, wewe mwingine ni bibi mkubwa. Lakini anasema wanaume hata wapate mwanamke mwenye ako na pesa, huyo mwanamke hawezi waoa wawili wakae pamoja, kwa sababu anasema wanaume wako very jealous than ladies. Mimi sijakataa kwa sababu maybe yako na experience. So hiyo ni vitu yenye inafaa watu waangalie, wajue ni kwa nini Mgogo anaongea hivyo, cause ye mwenyewe ndiye anaweza kuwa anajua the reason, na maybe ni facts. So hapo hatuwezi tena mpiga lecture sana eh. Labda anasema ukweli. Mi mahali nakubaliana na yeye ni hapa pa kusema wanaume wako lazy. Hapo ni ukweli, men are very lazy, hawako punctual kama ladies.